Naitwa Alan Mlanda, ni ndugu ya Brenda, ninakaa hapa Crossroad. Ilikuwa on Thursday, nilienda shule, mimi ninafanya maintenance ya PA ya CU. So after nilienda shule was around 4, 4:30. Nikaingia shule, vile nimezoea kuingia kwa hiyo shule mostly the person mwenye anakujanga wa kwanza kunisalimia na kunipea the informations hukuwa Brenda. Thursday sikumuona, so I ignored, nikasema maybe ako busy because ya maybe preparations and plus those things ya whereby tulimaliza shughuli tulikuwa nayo. I took there around 1.5 hours. Sikuona Brenda. Nikauliza the students, her friends, nikauliza, and nimekaa hapa sijaona Brenda, what's up? Hawa friends wake waliniambia Brenda hajakuwa akisikia poa for 3 days na ameshinda amelala na hajakuwa akikula. Ni the question I asked them, niliwauliza mwalimu anajua, either mwalimu or nurse, the deputy. Waliniambia mwalimu anajua, the nurse anajua, but leo nurse hayuko shule. The students wenyewe ndio waliniambia, si unaweza pigia mama yake? Nikamwambia yes, nampigia tu sahi. So tulimaliza job, tukakaa hapo, tukakaa, wanafunzi wali insist, they insisted around four times, umempigia, umempigia? Then I called her mother hapa immediately tukiwa kwa crowd, nikampigia nikamuuliza, mam, unajua mtoto ni mgonjwa shule? Akaniambia sijui, unless nipigie the class teacher. Class teacher anaitwa Mr. Muya. Hata hiyo ndio siku nilimjua after mom kuniambia. Nikamwambia hebu mpigie uulize state ya mtoto. After that mama alichukua action akapiga. So sisi tukatoka kwa shule na rafiki yangu, walikuwa amenibeba na bike. Tukatoka kwa shule tukakuja up to Posta, tulikuwa tunakuja kurefill bike, mafuta ilikuwa imeisha. Tuka refill bike, so tulikuwa tufike mahali kwa shughuli za kubuy supper. Nikaambia huyo kijana anaitwa Diki, nikamwambia Diki, tusiende huko kwanza, wacha tuende tuone madhe huko kwanza kama ameendea mtoi shule. Nilikuja nikamkuta kwa job, nikamuuliza kama ameendea mtoi, akaniambia hajamwendea bado but anangojea amwendee asubuhi, which was Friday, amwendee Friday morning. Nikamwambia hapana, usimwendee Friday, mwendee sahi because nimesikia hajakula 3 days na ameshinda amelala. Mom took the immediate action, akatoka. In fact aliniacha kwa job, akaenda hadi kwa shule. Mimi nikatoka kwa job, nilikaa hapo around 5 minutes, nikatoka nikaenda home kwangu. Nikiwa kwa nyumba, call ikaingia ya mom. Nika receive. Akaniuliza, Alan, nani alikwambia mtoto ni mgonjwa? Nikamwambia ni wanafunzi. Tunaweza taka kujua wanafunzi ni akina nani. Nikamwambia mimi siwezi taja mtu cause siwajui, ni wanafunzi tu marafiki zake. Akaniambia ongea na huyu hapa, akapea deputy simu. Deputy akachukua simu akaniuliza, Alan, nani alikwambia Brenda ni mgonjwa? Nikamwambia ni wanafunzi wenzake. Akaniambia unaweza taja? Nikamwambia mimi siwajui, ninajua tu ni wanafunzi marafiki zake, najua mimi ni brother yake. Nilifika hapo na wakaniambia sister yako ni mgonjwa, so I had to take immediate action because nyinyi hamjapigia mzazi. So I called the mother na wakaniuliza, deputy akaniuliza, so wanafunzi walikuambia na wakakupea mpaka namba ya mzazi? Nikamwambia hapana, mama Brenda ni mamangu, so niko na namba yake, so ningemcall tu. The deputy alirespond, alikuwa rude somehow but aka end call. Nikamwambia nika relax tu. After that ndio around 7 nikaenda kwa job pale kwa madhe, nikamuuliza kama ameshachukua mtoto, akaniambia amechukua mtoto. Mi niliangalia state ya mtoto hakuwa poa because Brenda ni mtu kwa vibrant. Tukiwa na yeye tunakuwa vibrant kabisa. The last text iko hapa, tuliongea na Brenda akienda shule. Aliniambia I'm just going for 9 months, I'm coming back. Na ilini hurt sana kusikia that Brenda hayuko, whereby ni kitu ambayo tunaweza sema if wangechukua the immediate response mtoto hangefika to that state. Na if just to make a call, Njoro Girls si mbali kutoka hapa, it's around 10 minutes walk kufika hapa. Tunge respond mbio, Tuchukue mtoto. This, let's call it negligence of the school. Njoro Girls, there's a lot of negligence whereby the deputy principal the respond alinipea on Thursday jioni ilini hurt. That's why sikushughulika ku call tena. Akakuja akanicall jana after it may happen. I was at PGH Nakuru. Alinicall nikiwa hapo, she was apologizing, but sikuwa na ubaya because it has already happened. But mi kitu naweza urge for now, let's get tupate tu haki ya huyu mtoto because it's not normal death na ni vitu zimekuwa zikihappen time to time. Yes, thank you.
Imejaa.
Na sasa hatuwezi hii isomi hizo ni picha zingine.
Hii ni chafu sana, very dirty. You can see, shika hii. Yeah, hebu ona uchafu.
And she's a girl. Kwani wako wanamfanya
Leo hii nimebaki tu, huyu ndio Brenda nimebaki naye peke yake. Imagine unaenda unapeleka mtoto, sio unapeleka mtoto shule, urudi umebeba uniform hivi vile nimebeba.
upeleke mtoto shule akiwa mzima?
Nimefeel sana uchungu kama mzazi wa Brenda, my only girl kwa hii nyumba. Mtoto ambaye ananishauri akiwa peke yake, maana maboys huwa wananyamaza, lakini huyo mtoto alikuwa karibu na mimi sana na kunishauri. Mtoto ingefika hata birthday yangu, mtoto anakutambua, mama, leo ni birthday yako, na aweza kunidanganya na makaratasi amenichorea, ameniandikia malove pale, na nimekosa huyo mtoto na niko na uchungu, niko na uchungu, maana sitapata hata huyo mtu wa kunidanganya na maandishi.
Sawa.
Leo hii ndio Brenda amebaki, hii nguo nimebeba. Hii nguo nimelipia saa hii miaka 4.
Hata ya ine ijaisha
Nimelipia hii nguo miaka 4 na haijamaliza hiyo miaka 4. Nimelipa miaka 3
na nusu hata na quarter.
na miezi 1. Nimebaki tu na admission number peke yake. Admission number yake ni 82
85.
85. Hiyo tu ni uchungu, na bado ni uchungu kwa sababu saa hii tunapeleka grade 10 shule. Nao grade 10 naye ni wadogo. Aki hao watoto ni wadogo, maana huyu msichana ni mkubwa sana, angeweza kujieleza vizuri. Na kama mtu mkubwa ndiye anatolewa shule kama hawezi jieleza, what about watoto wadogo ambaye tumepeleka hapo shule saa hizi?